Naam, na kwingine tunaambia Baraza la Viongozi wa Dini la Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania limesema linaunga vita dhidi ya matumizi, uuzaji na uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini vinavyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwa kuwa dawa hizo zimeleta athari kubwa kwa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Hizi hapa basi ndivyo ilivyokuwa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema vita dhidi ya kupambana na wauza dawa hizo ni ngumu, hivyo ametoa wito kwa wananchi wema kushirikiana na vyombo vya dola katika kuhakikisha vinasaidia kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wale wote wanaojihusisha na usafirishaji au uingizaji wa dawa hizo.
Hii ni vita kubwa, asipokuwa na ulinzi wa kutosha lolote linaweza kutokea. Tumuombe sana Mheshimiwa Rais na mamlaka yake waweze kumwongezea ulinzi, kwa sababu vita hii ni kubwa na tupambane kwa pamoja. Aidha, tunawaomba wananchi wote kwa ujumla kuwaunga mkono na kuwapa ushirikiano wa kutosha viongozi wote walioamua kujitoa kwa ajili ya taifa lao.
Aidha, Alhad Musa amesema kutokana na vita hivyo vinavyoendelea, mambo mbalimbali yanaweza kuibuka ikiwemo upotoshaji wa zoezi zima linaloendelea la kuwaita na kuwahoji wanaojihusisha au kuwa na taarifa zitakazosaidia kuwapata waingizaji na kuvitaka vyombo vya dola kufanya kazi kwa weledi ili kuwabaini wahusika bila kumuonea mtu.
Tunajua wazi kuwa hivi sasa ameshaanza kutengenezewa majungu, fitna na uzushi mbalimbali ili kumkatisha tamaa na aonekane mbaya kwa Watanzania, lakini hautofanikiwa endapo watamtanguliza Mwenyezi Mungu katika mapambano haya.
Jambo la kwanza ni kuipongeza serikali kwa kuwa na azma ya kujaribu kupambana na tatizo hili ambalo kwa kweli athari yake ni kubwa na imeonekana hapa nchini kama ilivyo athari yake kwa nchi nyingine zote duniani. Lakini kila jambo lina faida na kasoro zake. Miongoni mwa faida ya mapambano haya ni kupungua uingizaji wa madawa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na tunaambiwa zaidi.